Kwenye birthday ya mzee wa Bwax alitokea Suleiman Kidunda, mmoja kati ya wadau wakubwa wa mchezo wa ngumi, pia ni bondia mkubwa ambaye pia yupo katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Alikuja ku show love kwa mzee wa Bwax siku ambayo ni siku yake ya kuzaliwa. Mzee wa Bwax, mtoto wa nje ya ndoa. Suleiman Kidunda alikuja kuja kushow love kwa mzee wa Bwax. Kwa kweli wadau wa mzee wa Bwax waliweza kufurahi sana kumuona Suleiman Kidunda pamoja na makogo yake yale ya kujaribu kupunch punch hapa na pale kwamba tuzipaling mimi na wewe mzee wa Bwax tuzichape hapa, namna tu ambayo kuweza kunogesha wakati wa kwenda kula keki, na Suleiman Kidunda aliweza kula keki yake na kupita hivi na shughuli ikaendelea.
Ule keki hivi hivi. Katika wasanii matajiri wa Singeli, Mzee wa Bwax na Meja Kunta. Meja Kunta, sitaki ule keki hivi hivi. Popote ulipo, kwa heshima na taazima, ndugu yangu, familia yangu, Meja Kunta, karibu msanii wa Singeli tajiri mwenzangu, karibu ule keki. Macho macho. Msanii wa Singeli tajiri mwenzangu, msanii wa Singeli tajiri mwenzangu, hawezi kula keki hapa Meja, huwezi kula keki Meja, tunapata wote riziki. Wewe unapata hela nyingi sana, mimi napata hela nyingi sana. Meneja anatoa hela, wewe unatoa hela.
Sasa wote tunapata pesa, lakini sasa mimi sijaja na pesa, sijabeba pesa, nifanyaje? Eti jamani, nifanyaje? Au nimpe simu? Nimpe simu? Nimpe nini? Eh? Nimpe nini? Sijabeba pesa kweli. Haya bwana, mimi namtumia Bwax, namtumia 150,000 ndugu yangu. Huyu ni chama langu, tumekuwa tukishikana siku zote, na leo siku yake ya kuzaliwa, mimi nimekuja, nimetoka kwenye mambo yangu, lakini nimeona si vizuri kuacha kufika kwenye shughuli ya ndugu yangu. Happy birthday ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Sisi sote tunakupenda kama unavyotupenda.
Ambapo tulikuwa kumuona ni Meja Kunta ambaye pia ni mshikaji kindakindaki na mzee wa Bwax. Ni watu ambao katika industry ya Singeli wametoka mbali sana, wametoka mbali sana, na kama umeweza kumsikia mzee wa Bwax akimwambia Meja Kunta kwamba mimi na wewe tunafanya mziki wa Singeli, na sisi, mimi na wewe ndio wasanii wa Singeli ambao wanapiga mtonyo mrefu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba sihitaji kuona unakula keki hivi hivi, lazima utoe chochote.
Nyingi sana. Sogeza boksi karibu. Achana na jambo dogo. Masha na timu yako nzima tafadhali, mlete kuja kula keki.
Na dakika za mwisho unamuona Meja Kunta aliweza kuzungumza kwamba hivi sasa hana keshi yoyote mfukoni, lakini aliweza kumfuadia ndugu yake 150,000 ambayo kwa namna ama kwa njia ya muamala, na mzee wa Bwax aliweza kuridhia kile ambacho kimetokea kwa Meja Kunta kuweza kumpatia kiasi pesa kwa kumfuadia kwenye simu na maisha yakaendelea.
Masha popote ulipo DJ, naomba niletee Masha.
Lakini kama ambavyo unaona ni mambo alikuwa ni mengi kweli kweli, na mzee wa Bwax alikuwa na wadau wengi wengi kweli kweli wa Singeli, akiwemo Masha Love, Masha Love, mama wa mjini, mama wa matashtiti yake bwana, alifika katika shughuli ya mzee wa Bwax na kutoa zawadi ya fedha.
Masharafu, tumetoka mbali, nadhani unajua tumeasu sana mpaka sasa tuna hela.
Bwana Masha Love ametoa 300,000, ametoa shilingi 300,000 za Kitanzania kumzawadia, ama alituma kwa njia ya muamala pale pale kwenye shughuli, alimzawadia mzee wa Bwax, bwana mwanangu sana wewe, mimi nina kiasi kidogo sana ambacho ninacho hapa na kama 300,000 ngoja nikupatie.
Kwa hiyo una endorsement nyingi, una ubalozi mengi. Wewe ndugu yangu, sijawahi kula hela yako, huwezi kula keki hivi hivi.
Namleta Twiga.
Jamani, na mimi hii keki nitaila kwa shindi na nitaifanya pambe tu. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja Bwax. Mimi nitakula hii keki kwa hela, lakini natoa kwa Tigo Pesa. Andika hapa namba yako.
Toa hapa hapa, macho macho, watu waone. Haina kupepesa hiyo, haina mkopo. Macho macho
Sasa shida kwake kama kakupaka ushadamu huko, wanasemaga nini ile?
macho macho, haina bustisha. Tigo hujui familia yangu. Macho ushakuwa tajiri wewe, tumetoka mbali. Kabajawa maarufu, Kabajawa star, Kabajatoboa, niko naye kitambo. Sasa hivi ni tajiri Karen Simba. Macho macho, haina kupepesa. Tajiri Karen Simba, macho macho. Thank you. Tajiri, hebu waambie, ushakuwa na hela, ushakuwa tajiri, unakula keki kwa bei gani?
Bwana, mimi hapa sina keshi kwanza. Pesa mimi sina. Ila kama kuna sehemu ya kuchaja naweza kuchaja it's okay. Sawa.
Tulete mashine hapa hapa, tunachanja. Lete mashine hapa hapa, macho macho, haina kukopana hapa. Huyu tajiri wewe, tamthilia zote uko wewe, Karen Simba hali keki bila hela huyu.
Macho, naomba nisaidie mashine tafadhali.
Mwanadada mwigizaji na mwanadada ambaye ameteka soko la filamu Tanzania, Karen Simba, mwanadada ambaye ameshiriki katika video ya Single Again ya Harmonize na aliwahi kuhusishwa kutembea na Harmonize. Karen Simba ndio mtu pekee katika usiku wa Mzee wa Bwax aliweza kutoa pesa nyingi sana. Alitoa kitita cha shilingi milioni 1 kwa Mzee wa Bwax. Kikubwa ni kusupport kazi zake na kuzungumza mengi kidogo. Sasa wakati Karen Simba amefika kwa ajili ya kutoa zawadi na kula keki, Karen Simba aliambiwa bwana toa cash, akasema cash sina. Akaambia basi tuma muamala kwa njia ya kawaida hizi mitandao ya simu, akasema mimi sina hela kwa salio ya mitandao ya simu, nataka nichanje. Kuchanja mama wanataka kuchanja watu bwana, inabidi itafutwe kichanjio ili waweze kuchanja, watoe hela ama waingize hela. Bwana, hiyo issue itafutwa bwana. Watu wako pale Small Planet bwana, kichanjio hakipo, mtoto anataka kuchanja, anataka atoe milioni 1. Watu wakasema jamani, inakuwaje, mbona tuione kichanjio? Kwa sababu dakika za mwisho ilikuwa mazingira ambayo ilikuwa hakukuwa na uwezo wa kutoa cash kwake yeye, hakuwa na hiyo haki ya kutoa cash, lakini pia akasema kwa njia ya simu ya kawaida pia ilikuwa ni ngumu kutokana pia kuwa na salio kwenye simu ya line za kawaida, kwa itaka afanye achanje mzigo uame kwa Mzee wa Bwax na kuweza kutoa kitita cha shilingi milioni 1. Ndio mtu pekee ama katika usiku wa Mzee wa Bwax kutoa kiasi kingi sana cha pesa katika siku ambayo watu wengi hawakudhania kama Mzee wa Bwax ataweza kupata kampani kubwa kutoka kwa Karen Simba, mwanadada ambaye katika tasnia ya filamu na uigizaji Vixen ni hatari.
Niambia na shuti video mpya, na katika video mpya mimi nitamchangia milioni 1.
Mashine hii hapa tajiri. Tajiri anatoa milioni 1. Macho macho, piga makofi kwa Karen Simba.
Ndo balaa la Karen Simba usiku wa Mzee wa Bwax, mtoto mzuri ambaye watu wengi sana wana future kuwa na mtoto mzuri kama Karen Simba ambaye amekuwa na bora mkubwa sana katika tasnia ya filamu na tasnia ya mambo mengine ya burudani. Unaona kabisa ililetwa kichanjio Na akaweza kuchanja mtoto akahamisha muamala wa milioni 1 usiku huo. Muamala akaweza moja kwa moja kwenda kwa mzee wa Bwax na akaahidi kwamba yupo tayari kumsupport mzee wa Bwax katika shughuli yake ama video yake mpya ya muziki ambayo atakwenda kuitoa. Anasema mimi kama Karen ataenda kushughulikia kila kitu kuhakikisha kwamba mzee wa Bwax hawezi kuyumba katika mambo mengine ya kushuti kichupa kikali. Na usiku wa mzee wa Bwax ulikuwa kama ambavyo uliweza kutazama, muamala ukiweza kuhamishwa kwenda kwa mzee wa Bwax kitita cha shilingi milioni 1 na kula keki mwanadada Karen Simba usiku wa mzee wa Bwax, siku ya kuzaliwa ya mzee wa Bwax ama birthday party maeneo ya Small Planet Tabata Bima. Ndicho ambacho kiweza kutokea usiku wa hivi leo.